Mtazamaji, karibu sasa tuingie katika sehemu yetu ya Suala Nyeti ambapo tunakuuliza, je, unadhani idadi ndogo ya wale ambao wamejisajili kuwa wapiga kura imesababishwa na nini? Je, unadhani idadi ndogo ya wale ambao wamejisajili kuwa wapiga kura imesababishwa na nini? Endelea kututumia kauli zako, tutakuwa tukijadili masuala yanayohusu utoaji wa vitambulisho tukiwa naye studioni Leonard Nangole ambaye ni naibu mkurugenzi wa halmashauri ya utoaji vitambulisho humu nchini. Wapo una swali lolote utakuwa ukituelekezea hapa studioni na tutayaelekeza kwake. Pia tuko naye Dismas Mokua ambaye ni mjuzi wa masuala ya siasa na uongozi humu nchini. Karibu sana. Kabla hata kuangazia masuala kuhusu utoaji wa vitambulisho, tueleze kwa muhtasari maoni yako ni yepi kuhusu ripoti hii ambayo imetolewa na Ipsos hii leo?
Hiyo ripoti naona inasema ukweli, ingawaje najua wale viongozi tuseme wa NASA ambao hiyo ripoti haijawapatia information mzuri watakataa kabisa, waseme kwamba hiyo ni mambo ya propaganda. Lakini ukweli ni wa mambo kwamba hiyo research wameifanya sasa, na ukiangalia sasa hatujaanza kufanya kampeni za kisiasa, hazijaanza vizuri kabisa. Kwa mfano ukiangalia katika maeneo ya magharibi ya Kenya, wengi wao wanasema kwamba hawajui watamchagua nani awe tuseme kama kiongozi. Maanake kule wana viongozi wengi. Kuna uwezekano wa kwamba inaweza kuwa ni Bwana Raila Odinga, Musalia Mudavadi, Wetangula ambao ndio viongozi tatu ambao wamejitokeza kutoka kule magharibi ya Kenya. Lakini ikifika wakati ambapo NASA watakubaliana nani atakuwa kiongozi wao, alafu baadaye uende waulize, kuna uwezekano kwamba wanaweza kupatia jibu ambalo sio yenye wamepeana leo. Lakini ukiangalia tuseme kama mkoa wa Kati ama mkoa wa Bonde la Ufa, wanajua kwamba mwenye anaenda kusimama kutoka tiketi ya Jubilee ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.
Naam.
Kwa hivyo hata hapo hapana mjadala mkubwa, wanajua kwamba itakuwa ni Bwana Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo sioni kwamba inaweza kuwa ni jambo la maana wale viongozi wa NASA kuangalia hizo tarakimu kisha wakasema hapana, hii ni propaganda ya Jubilee. Huo ndio ukweli wa mambo. Ingawaje ukiangalia hizi opinion polls vile zinaendelea kufanywa, mara nyingi tena inafaa tuangalie kwa undani vile zimefanywa. Maanake ukiangalia tuseme kama kule Uingereza wakati kulikuwa na zile kura za Brexit, au watu wenye wanafanya opinion poll prediction zao zote hazikuja ukweli. Hata ukiangalia Marekani wakati Trump alikuwa anaenda kusimama kuwa rais, hizo tarakimu zote zilikuwa zinasema kwamba Trump hatashinda kura, kwamba itakuwa ni Hillary Clinton anaenda kushinda. Lakini wakati ilifika wakati wa kura yenyewe wakashtuka sana. Hata ilikuwa ni kule Israeli ilikuwa ni hivyo. Maanake hizo opinion polls zilikuwa zinasema kwamba Bwana Benjamin Netanyahu hatashinda kura za kule Israeli, lakini baada akashinda. Lakini ukiangalia hiyo tarakimu zenye imetolewa sasa hivi, sioni kwamba kuna tuseme Ipsos wana nia yoyote ya kwanza kutengeneza tarakimu ambazo sio za ukweli.
Kwa hivyo unasema kwamba ni kwa sababu NASA haijatangaza nani atakuwa mpeperusha bendera. Kwa hivyo ndio sababu huenda hawajaamua nani watakayemchagua. Je, kwa kuangazia hizi takwimu tena, kwa sababu inaonekana wale ambao wameorodheshwa juu katika takwimu hizi za Ipsos ni Raila Odinga na Kalonzo Musyoka. Je, wao kama NASA wanapoketi kujadiliana kuhusu nani watakayempa bendera ya urais, wanastahili kuzingatia mambo kama haya na umuhimu wote katika maamuzi ambayo watakayoyatoa?
Hapo ukiangalia kwa NASA sasa kuna viongozi wane, kuna Mheshimiwa Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Moses Wetangula na Musalia Mudavadi. Na ninaamini kwamba wakati ile kamiti yenye walitoa ya wale wajumbe 12 wakianza kujiuliza nani atakuwa akichukua ile tiketi ya NASA, watatumia tarakimu, lakini sio zile zimetengenezwa na Ipsos. Manake lazima wao wenyewe watasema tukienda kuuliza maswali tunauliza maswali njia gani? Yaani kwamba watafanya tarakimu zenye wao wenyewe wanaamini. Kuna uwezekano kwamba watu wengi hawezi amini hizi za Ipsos, maanake wanaweza sema kwamba labda nani aliwapatia, nani aliwacommission, nani aliwaambia waende watengeneze hiyo tarakimu. Kwa hivyo wao wenyewe lazima watafanya tarakimu, lakini zenye wao wenyewe wamecommission na zenye wao wenyewe wanaweza kucontrol.
Lakini huoni kwamba mara nyingi hapo ndipo viongozi hukosea, hawasikii sauti ya mwananchi? Wao kama viongozi ndio humchagulia mwananchi yule kiongozi wanaona kwamba anaofaa, bali si yule mwananchi anaona ndiye kiongozi anafaa. Huoni hapo ndio kuna tatizo?
Ukiwa na demokrasia mzuri tuseme kama ya Uingereza ama Marekani, kule mwananchi akienda kupiga kura ndiye anachagua yule kiongozi mwenye anayemtaka. Lakini hapa hivi Kenya unaona mara nyingi kwamba sisi hapa tuseme Wanjiku ama Anyango popote penye amekaa, yeye hakuna mtu mwenye anamhusisha kumwambia kwamba kumuuliza unataka kiongozi wa aina gani. Tuseme katika kiti cha Nairobi Jubilee, tumesikia fununu kutoka viongozi wa Jubilee akisema kwamba itakuwa Peter Ken ndiye anaenda kuwa candidate wa Jubilee hapa Nairobi. Na wale wafuasi wa Jubilee Nairobi hawajakaa chini wakaulizwa kwamba mungependa nani awe candidate wa Jubilee. Alafu pia umeona hivi karibuni makamu wa rais Mheshimiwa Ruto aliambia wale tena viongozi wengine wa Jubilee Nairobi waende wakae chini wao wenyewe kwa mkahawa fulani wakinywa chai, wamletee orodha ya wale viongozi wenye wanataka Nairobi. Hapa hakuna mtu mwenye anamhusisha wananchi wa kawaida. Na sio jambo la Jubilee peke yake, hata ukiangalia kule tuseme NASA kule CORD, Kuna viongozi wengi sasa ambao ni magavana, ambao ni wabunge wa Senate pamoja na National Assembly, ambao ukienda katika zile kura za mchujo ambao wananchi hawakuwataka, lakini maanake labda wewe ni rafiki wa Bwana Raila Odinga ama wewe ni rafiki wa Bwana William Ruto ama wewe ni rafiki wa Rais Kenyatta, unapatiwa hiyo tikiti.
Na kwa sababu ya hilo labda huenda ndio sababu tumepokea zile takwimu ambazo tumezipokea pia kwenye kauli yetu, ambapo tumeuliza, je, unadhani idadi ndogo ambayo watu wamejitokeza kujisajili kuwa wapiga kura imesababishwa na nini? Sikia hizi kauli. Asilimia 17 wamesema ni ukosefu wa vitambulisho, 17%, na wengi wamekuwa wakisema ni kwa sababu hakuna vitambulisho ndio watu hawajisajili. Asilimia 3 wanasema hawataki kupiga kura. Asilimia 55 wanasema wamechoshwa na siasa. 55%, na asilimia 25 wanasema ni kupuuzwa kwa mambo ambayo wao wanahisi ni muhimu. Unaona, ni kwa sababu viongozi hawasikilizi sauti ya mwananchi ndio imewafanya watu wengi kiasi hiki, asilimia 55 wamesema wamechoshwa na siasa za humo nchini, ndiposa hata hawakujitokeza kujisajili kuwa wapiga kura.
Kuna mambo mengi ambayo yamechangia. Jambo la kwanza ni kwamba ukiangalia yule cabinet secretary wa Interior ambaye hiyo idara ya kusajilisha wananchi iko kwa idara yake, Bwana Nkaissery, kuna wakati mmoja ambao amenakiliwa akisema kwamba wale watu wenye wako katika maeneo ambayo wanadhania yanaenda kupatia support kwa Jubilee wapatiwe vipande haraka sana, ichukue siku 3. Na ni ukweli, ukienda katika sehemu nyingi, tuseme katika mkoa wa Kati ama Bonde la Ufa, vipande vilikuwa vinatengenezwa haraka sana kwa siku 3. Kuna watu wengine katika mtandao huyo wa Facebook walikuwa wanasema kwamba ukienda Jumatatu by Ijumaa utakuwa umepata kipande. Lakini ukiangalia upande wa pili katika zile sehemu ambazo zinaonekana kwamba labda zinaelekea katika ulingo wa NASA, ilikuwa inachukua muda. Kuna wakati mmoja nimemwona Mheshimiwa Boni Khalwale akisema kwamba mtoto wake msichana alienda aka-apply hiyo ID tarehe 20 Disemba na mpaka sasa bado hajapata hiyo ID. Na unajua sasa ukiangalia kutoka Disemba mpaka sasa imepita siku 3. Alafu jambo la pili, wale watu ambao wanafanya kazi kwa hiyo idara ya Bwana Nkaissery walikuwa na uoga sana kushirikiana na viongozi wa NASA ndio kupeana zile vipande. Lakini katika ile sehemu za Jubilee wale watu walikuwa wanafanya kazi kwa haraka sana. Maanake wanaogopa wanaweza futwa kazi. Ukiwasaidia viongozi wa NASA kupeana vitambulisho unaweza futwa kazi huko maeneo ya NASA, na usipowasaidia katika maeneo ya Jubilee pia unaweza futwa kazi. Kulikuwa na hiyo sema.
Litakushangaza sana kwa sababu kwa hizi takwimu ambazo tutaziangazia, eneo la kati vitambulisho ambavyo havijachukuliwa ni 60,000. Na eneo la Nyanza vitambulisho ambavyo havijachukuliwa ni 61,000. Kwa hivyo ile dhana ambayo imekuwepo kwamba vitambulisho vinasambazwa kwa haraka katika maeneo ambayo ni ngome ya Jubilee hayajaonekana kwa takwimu ambayo tume. Kabla haujaendelea, tupokee simu kutoka kwa Daniel anayetupigia simu akiwa eneo la Huruma. Hujambo Daniel?
Sijambo sana Zubeidah Koome.
Asante sana kwa kutazama jukwaa la KTN. Swali lako au maoni yako ni yepi?
Kitu ya kwanza ningependa kusema kwamba huo uchunguzi wa Ipsos ni uongo, uongo mtupu, na mimi kama shabiki wa NASA siwezi kuamini mambo kama hayo.
Ni nini ambacho haukubaliani nacho kwenye takwimu hizo?
Kwa sababu ukiangalia jinsi nchi ilivyo, madaktari wako kwenye mgomo, watu wote kwenye mgomo, imekumbwa na ufisadi. Watu watakujaje kusema kwamba watamchagua tena Rais Uhuru Kenyatta na ilhali hii nchi haiendeshwi vizuri? Na malafu tukirudi kwenye mada, naweza sema kitu ambacho kinafanya watu hawajisajili ni wamekosa ile confidence katika viongozi wa. Naam.
Naam, wewe binafsi umejisajili kuwa mpiga kura?
Nimejisajili, niko tayari kupiga kura ya NASA.
Haya, asante sana Daniel ukiwa mtaa wa Huruma hapa jijini Nairobi. Asante kwa kauli.
Sasa kuna jambo pingine hapo la pili ambalo pia ni la umuhimu. Kuna watu wenye ambavyo vipande vyao vimetoka lakini bado havijapelekwa mahali penye wanafaa kupatiwa. Tuseme vipande bado viko Nairobi. Na kuna wengine viongozi wa NASA pia walikuwa wanasema, tuseme kama mimi naenda kujisajili, kama jina langu spelling ni MOKUA, inakuja kama spelling sio hiyo, inakuja ni MUKUA. Alafu sasa unajua tena lazima kipande kirudishwe ndio kiende kurekebishwa vizuri. Hilo ni jambo la pili. Alafu jambo la tatu ni ukweli kwamba viongozi wengi ambao tumewachagua hivi sasa hawafanyi kazi ya mwananchi. Tuseme kama penye mimi natoka kule kwetu nyumbani, wale ma MCA Unaweza pata kwamba kabla hajakuwa MCA alikuwa ni mwananchi wa kawaida, lakini hivi sasa amekuwa ni tajiri sana, ana pesa chungu nzima. Na watu wengi wanasema kwamba sisi tukiwachagua, mkienda huko mnaenda kuiba hela zetu, hamtufanyii kazi yetu sisi. Na ndio unaona kwamba katika maeneo mengi, badala ya wale MCA ama viongozi wetu kukaa chini na wananchi wajiulize miradi ya maendeleo tutaleta ni gani, wao wenyewe wanaenda kwa mkahawa, wakikunywa chai wanasema hii ndio miradi yenye tutaenda kufanya, sio ile miradi yenye itawafaa wale wananchi. Tuseme kama kuna mahali penye inafaa kujengwa barabara, wale wanasema hapana, hatutaki kujenga barabara, tunataka kuwaletea tuseme hospitali. Wataleta ile hospitali, sio maana inawafaa wananchi, lakini maana wanataka wapate hela kutoka huko. Alafu jambo la tatu, Kenya pia sisi tuna uzembe sana. Unakumbuka wakati tulikuwa tumepatiwa mwezi mzima kujisajili, ukienda kule kwa zile vituo hapakuwa na jamaa hata mmoja, lakini wakati wa siku ya mwisho kulikuwa na watu chungu nzima. Alafu tena wakati walisikia ujumbe kwamba wanaenda kuongeza siku 2, wale watu wote wenye walikuwa wanataka kwenda kujisajili tena wakapotea. Kwa hivyo kuna hao masuala tatu ambayo yamechangia, lakini nafikiri jambo la muhimu kabisa ni kwamba sisi Wakenya tujue kwamba wewe ukiwa mwananchi usipopiga kura, kuna yule kiongozi ambaye atachukua ofisi na atatumia hela zako kwa maana ambayo sio mzuri. Na sio vizuri usije baadaye ukaanza kusema kwamba viongozi wetu wa Kenya ni wabaya sana, lakini wewe hujaipiga kura. Maanake kama hujapiga kura, wale viongozi lazima bado watashinda kura, waingie kule ndani, alafu huwezi anza kuuliza maswali na hukuwapigia kura.
Na iwapo hauna mtu wa kumpigia, kwa sababu kuna zile takwimu ambazo zimetolewa, wengi wanasema kwamba ni kama hawaoni nani ambaye anastahili kuwa kiongozi wao. Hajajitokeza sasa, hawamuoni yule kiongozi ambaye wanastahili kumpigia kura. Hivyo basi mimi nitachukua kadi yangu niende, kitambulisho changu niende nipige kura na nimpigie kiongozi ambaye naona kweli hanifai. Una maana gani? Heri nikose kupiga.
Jambo la kwanza ni jambo kwanza ujisajili, uwe mwanakenya, uwe na kipande, hata kama unataka kufanya M-Pesa ikusaidie hapo hivyo, alafu uende uchukue hiyo kura. Ikifika wakati wa kwenda kupiga kura, ukiona kwamba yenyewe kuna wale viongozi wote wenye wameletwa hapo sio wazuri, uende umpigie yule mwenye anakaa mbaya kidogo. Manake wote, yeah, manake unajua wote wanaweza kuwa ni wabaya, lakini kwa kizungu unaweza sema you'll choose the lesser devil.
Eti yule mbaya kidogo.
Manake wote watakuwa huko. Tuseme kama unaona viongozi wote ni wabaya, kuna tuseme viongozi wenye wanagombania tuseme ni 10, na unaona kwako kwamba kuna mmoja mwenye anaenda kuiba milioni 1 na mwingine anaenda kuiba shilingi 1,000, afadhali umpigie yule wa 1,000. Maanake bado usipopiga kura, yule mwenye anaenda kuiba pesa nyingi lazima bado atashinda zile kura. Na kwa demokrasia nyingine kule kwa kupiga kura kuna ile option inasema none of the above. Labda tuseme IEBC pia walete hiyo section kwamba ukienda kupiga kura useme none of the above.
Kwa sababu unapoangalia hata hizi takwimu, wengi wanasema hata hawaoni matumaini kwa NASA au Jubilee. Hakuna chama. Unaona vipi Kenya inaweza kubadilisha hali ilivyo katika ulingo wa siasa? Kwa sababu ile sauti inayotoka sasa kutoka kwa mwananchi ni kwamba wamechoka na hali ilivyo kwa sasa. Wamechoka. Unaona kwa hata viongozi ambao wameorodheshwa nani ana uwezekano mkubwa kuwa rais, unaona wengi wanasema pia hatuoni mtu yeyote ambaye anaweza kuwa rais. Itafika wakati ambapo ulingo wa siasa utakuwa safi sasa, ile raia wanaanza kuchagua upya viongozi wapya ambao wanaona hawa ni fresh, watatufaa.
Ile shida yenye naona tunao Kenya, sisi tumekuwa ni wazembe sana, hatutaki kufanya kazi ndio tupate hela zetu. Alafu jambo la pili, sisi tukiwachagua viongozi tungependa wakifika kule Nairobi ama wakichukua ofisi waende waibe hela. Manake ukienda katika kaunti nyingi, ukipata tuseme kama kuna jamaa mwenye amekuwa kiongozi miaka 5 na hana hela, watu wanasema kwamba huyu jamaa tulimpatia kazi akalalia masikio, mbona hakuchukua hela yoyote? Alafu hivi sasa ukiona wale watu wenye kwa lugha ya Kiswahili kwa Kizungu wanasema wenye tunawa celebrate, wenye tunaona ndio viongozi shupavu, ni wale ambao wameiba hela. Ukiona tuseme kama hizi scandal zote za Afya House, ukiangalia NYS, hizo scandal zote, wale watu wenye, wale suspects wenye wanafikiriwa kwamba wao ndio waliiba hela, jana wakati walienda kanisani, yule padri ama pastor aliwapatia kiti cha katikati, wakapatiwa hata muda kuongea na wale watu wa kanisa kusema kwamba habari yenu, na hao tu ndio sisi tunawasifu.
Hiyo inamaanisha nini hasa katika ulingo wa siasa humu nchini? Wapo tunachagua watu kwa sababu ni maarufu, na umaarufu huo hautokani na uongozi mwema, unatokana na ukosefu wa maadili.
Na ni wezi. Ndio nasema sasa sisi tumekuwa wazembe, maanake kama ungependa zile nchi zingine zenye zimeendelea sana, tuseme kama Marekani, Uingereza ama Ujerumani, ukitaka kuwa kiongozi, ukitaka kujoin na public service, unaambiwa kwamba public service sio mahali pa kwenda kutafuta hela, ni mahali pa kwenda kufanya kazi. Tuseme ukienda kama nchi ile ya India, kama wewe ni mtu mwenye unafanya kazi kwa serikali, unapata heshima sana, ingawaje mshahara sio mkubwa, na unaambiwa kwamba kama unataka kutafuta hela, enda kwa private sector, enda ufanye biashara. Lakini sisi kama nchi ya Kenya, au viongozi wetu ambao tumewachagua wote Hawajatufanyia kazi vizuri, maanake hata vile vyombo ambavyo vinafaa vifanye uchunguzi, Anti-Corruption Commission, idara ya ujasusi, idara za polisi, badala ya kufuata zile kesi mpaka mwisho, wakati mtu ameiba pesa za serikali, wao tu wanalalia masikio, wanakaa wazembe na hawafanyi kazi yoyote. Hata hii kesi yenye umeona hapa hivi yenye imetupiliwa mbali leo na mahakama, wale mabingwa wawili imesemekana kwamba walikuwa na incite watu to violence, lakini wameachiliwa hivyo. Ni kumaanisha kwamba wale viongozi tunao wanajua ku corrupt the system, ile systems and procedures za criminal justice, ya kwamba wewe ukiwa na hela, unajua hata ukiiba zile hela zingine unaweza pata wakili mzuri sana ambaye ataenda kule kotini, ama we ni mjuzi sana mpaka ile evidence unaitoboa toboa, ndio ukifika kule kotini wanasema kwamba hii evidence sio mzuri, hii kesi haiwezi endelea. Lakini vile tunaendelea kwa hizi kura, inafaa wananchi wote, haswa mwenye anaitwa sijui ni Wanjiku ama Nyango, tukienda kupigia watu kura, tusiwapigie manake tumeona jamaa amekuja na Pajero kubwa, ama amekuja na VX, ama amekuja na helicopter. Tujiulize, huyu jamaa nikimpigia kura, tuseme kama wewe unatoka Bonde la Ufa na kule tuseme Kitale ambapo kule ndio inafaa tuwe na agriculture sana, mambo ya kilimo. Utajiuliza kwamba huyu jamaa namchagua kama mbunge wangu, gavana yangu, atanisaidiaje mimi nikiwa mkulima? Ndio hii mahindi yangu nikipeleka kule kwa farm, nikipeleka kuuza, nipate pesa ya kutosha, atanisaidiaje? Si uanze kujiuliza kwamba unangoja yeye akishinda kiti uende kumuuliza akutafutie tenda. Zile nchi zenye zimeendelea sana, ukiangalia kama South Korea ama Singapore, kiongozi, wakati unataka uchaguliwe kama kiongozi, unakuja na manifesto, unasema nitawafanyia hivi. Na ikifika miaka 2, miaka 3 na hujafanya hivyo, wanakuita, wanakurudisha nyumbani. Sisi hapa hivi tukiona, unaona kama wale wa governors ambao wakati mmoja ilifaa wawe impeached kwa makosa, makosa, makosa. Ikifika wakati wanatafuta wale ma MCA, wanapatiwa kandarasi ama wanapatiwa hela, wanaangalia upande wa pili. Sema kama mimi natoka Kisii. Hivi sasa kuna habari wamesema kwamba wale MCA wamepitisha mswada kwamba wanataka kumpatia yule governor milioni 10 wakati akienda nyumbani. Sasa unashindwa, hao jamaa, hao MCAs tuliwachagua waende kutengenezea governor hela ama watengeneze zile barabara kule Kisii, waangalie mambo ya hospitali, wote wamelalia masikio. Sasa hivi huyu jamaa mwenye amepiga simu amesema kwamba madaktari hawako kazini, walimu hawako kazini. Na sisi vile tuko hapa Wakenya hivi tumekaa tunasema kwamba ni business as usual, tuna furaha sana. Hata tunasema kwamba kama kura zingepigwa leo, bado tungemrudisha Bwana Uhuru Kenyatta. Na Uhuru Kenyatta ndio rais wa Kenya. Uhuru Kenyatta kama angekuwa ni rais wa nchi nyingine, tuseme kama Uingereza, angekuwa ameresign kitambo sana, amerudi nyumbani. Manake ni jambo la kusikitisha sana kwamba tumekuwa na mgomo miezi 3 na Uhuru Kenyatta hajafanya chochote. Sasa wanafunzi wa vyuo vikuu wamerudi nyumbani.
Yanaenda vizuri.
Yanaenda vizuri, lakini unajua Wakenya hawataki kujua mazungumzo yanaenda vizuri, manake wewe hebu jiulize sasa, kama kuna mgonjwa hospitali kule, tuseme New Nyanza kule Kisumu ama Kisii ama Pwani, amelazwa kwa kitanda na anaugua kabisa, hakuna daktari, alafu kisha sasa umwambie kwamba Rais Kenyatta amesema kwamba wanaendelea vizuri na hivi karibuni kutakuwa na suluhu. Yule mgonjwa hawezi furahia. Ama mtu mwenye ana ng'ombe zake kule, sio ng'ombe, tuseme jamaa mwenye amelipa fees, watoto wake sasa wamerudi nyumbani, wameanza kufanya utumbutu, na ingawaje inafaa wawe kule kwa shule, manake walimu wa vyuo vikuu wameenda kwa mgomo na hakuna mtu mwenye anashughulika. Umesikia waziri wa elimu Dr. Matiang'i akisema kwamba yeye hawezi husishwa na huo mgomo, lakini ikiwa lile jambo mzuri, Bwana Matiang'i anakuja anasema ni mimi niko hapa hivi. Viongozi wote wanasema kwamba tumefanya kazi mzuri. Mambo yakienda mrama, kila mtu anakimbia. Kama hilo swala la mgomo wa madaktari, Rais Kenyatta anasema kwamba mimi nasimamia national government, kwa hivyo mambo ya county sijui. Wale mabingwa magavana wa county wanasema kwamba hiyo CBA ilitiwa kidole na national government. Kwa hivyo watu wanaepa, wanaepa, na mmoja wao akiwa mgonjwa atakuwa katika uwanja wa ndege hapa Nairobi akienda Afrika ya Kusini, lakini Wanjiku akiwa kule Nyeri, yeye akiumia atakufa hivyo.
Lakini unaona ni kama sauti pia inabadilika, kwa sababu ukiangazia zile ngome ambazo zinadhaniwa kuwa za viongozi hawa, hata kwenye usajili, idadi ambao wamejitokeza kujisajili ni ndogo mno. Hiyo ni ishara gani ambayo inatolewa kwa hawa viongozi? Pia mtazamaji, muda usiokuwa mrefu tutakuwa tukiangazia takwimu za utoaji wa vitambulisho kimaeneo. Je, katika eneo lako ni watu wangapi ambao hawajapokea vitambulisho kufikia sasa, na hilo lina athari gani humo nchini? Tutakuwa tukijibu maswali yako muda usiokuwa mrefu, usiende mbali.